Yes, ebana, ile hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika imekwiva, na hii ni kutokana na kwamba ukweli ni imebakia mechi moja tu, yani mkondo unaofuata kuanzia Oktoba 23 na 24, basi tutakuwa tayari tumeshafahamu ni nani na nani ambao wamefuzu kuelekea katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wa 2021 2022. Kuna timu tayari zimeanza kuonesha ile green light kuelekea katika hatua ya makundi, nyingine zikitaka kutoa mkono wa kwaheri, japo kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Lakini pia kuna timu ambazo tayari CAF yenyewe tayari wameshaziposti kwamba zimeweka mguu mmoja katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii ni kutokana na matokeo ambayo wameyapata katika mechi za mkondo wa kwanza, ikiwa ni raundi hii ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza nikuletee matokeo ya mechi ambazo zimechezwa kuanzia wikendi iliyopita, wikendi ya tarehe 15, 16 na 17, alafu kisha tuje kuangalia zile timu ambazo CAF tayari wamekwisha zipa green light kwamba huenda zikafuzu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mechi za mkondo wa kwanza tuliona kuanzia Oktoba 15 Amazulu na pamoja na TP Mazembe wakitoka sare ya bila kufungana, lakini pia Tusker ya Kenya wakalazimishwa kula kichapo cha bao 1-0 mbele ya Zamalek, lakini pia APR wakatoka sare ya 1-1 na Esperance Sports de Tunis, lakini pia Sagrada Esperanca na wakapata ushindi wa mabao 3-1 mbele ya Royal Leopards, lakini ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast wakapata ushindi wa mabao 3-1 mbele ya CR Belouizdad, lakini pia US Gendarmerie wakaweza kutoka sare ya bao 1-1 mbele ya Al Ahly. Pamoja na hivyo, Al Merreikh wao waliwatandika Zanaco FC kwa idadi ya mabao 3-0, lakini Stade Malien ya kule nchini Mali wao walipigwa bao 1-0 na Horoya AC ya kule nchini Guinea. Lakini siku ya tarehe 17 sasa tukashuhudia Jwaneng wakikubali kipigo cha mabao mawili kutoka kwa Simba, AS Maniema wao wakitoka sare ya mabao 2-2 mbele ya Mamelodi Sundowns, wakati FC Nouadhibou wakipata ushindi wa mabao 3-1 mbele ya Entente Setif, lakini pia Hearts of Oak ya nchini Ghana ikaichapa bao 1-0 Wydad Athletic ya kina Simon Msuva kutokea kule nchini Morocco kwa idadi ya bao 1-0. Rivers United ya nchini Nigeria wakaweza kutoka sare ya bao 1-1 mbele ya Al Hilal, lakini pia Association Sports Otoho wao wakatoka sare ya mabao 2-2 mbele ya Atletico Petroles, lakini pia Oilers LRPC wakakubali kipigo cha mabao 2-0 mbele ya Raja Club Athletic, lakini pia Al Ittihad ya kule nchini Misri wao wakatoka sare ya bila kufungana pamoja na ES Tunisia kule nchini Tunisia. Haya ndiyo matokeo ya jumla na ni matokeo ambayo kwa baadhi ya mechi yana surprise. Kwa mfano ukitizama mabingwa watetezi Al Ahly wao walilazimishwa sare ya bao 1-1 na US Gendarmerie, na ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inavutia kutokana na aina ya mchezo jinsi ambavyo ulikuwa. Lakini pia mechi nyingine ambayo imewashangaza watu wengi ni Hearts of Oak ya nchini Ghana kuweza kuitandika Wydad Athletic Club Casablanca. Tunajua hii ni klabu ambayo ilifika hatua ya nusu fainali katika msimu uliopita, kwa hiyo wamekutana na kichapo hicho kina Simon Happy God Msuva wa kila kichapo huko ugenini. Sambamba na hivyo pia mechi ya Rivers United kama tunavyojua walikuwa wanaifuatilia watu wengi, wametoka sare na Al Hilal ya pale nchini Sudan, na ni moja kati ya mechi pia ambayo watu wengi walikuwa wanaangalia hawa Rivers United wana maajabu gani katika Champions League baada ya kuwasukuma nje Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Zanaco ambao walikuja hapa Dar es Salaam katika siku ya wiki ya Mwananchi wakipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Yanga, mabao 2-1 mbele ya Yanga, nao wamekutana na kitu kizito baada ya kutandikwa idadi ya mabao 3-0 wakiwa away katika nchi ya Sudan, na hiyo walitandikwa na Al Merreikh. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya matokeo ambayo yameweza kushtua uga wa kimataifa ama uga wa bara la Afrika kutokana na jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakiona Giants wengi tumeona wamekula kichapo, lakini pia kuna mechi ambazo zimetoa suluhu na bado mechi nyingi ziko open kwa sababu hii ni hatua ya mtoano. Atakayeshindwa hapa basi anakwenda anadondokea kwenye ile CAF Confederation Cup. Sasa tuangalie zile timu ambazo CAF wameziwashia green light ya kwamba huenda zikafuzu hatua ya makundi. Katika vilabu hivyo ambavyo vimepostiwa Na wakaandika how approaching the group stage feels like, yani ile hisia ya kuweza kuapproach, yani kukaribia kuingia hatua ya makundi. Na hapo ukiona kwa mbali amepostiwa Simba Sports Club nahodha akiwa wanakumbatiana baada ya kushangilia goli lililofungwa, lakini pia wakifuatiwa na Club Esperance ambao na wenyewe walipata ushindi wa bao moja kwa mabao 3-1, lakini pia wengine ni Al Merrikh ambao walipata ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Zanaco, lakini pia ASEC Mimosas na yenyewe nchini Ivory Coast kwa mbali ukiiona hapo chini, na wenyewe walipata ushindi pia kwa idadi ya mabao 3-1. Kwa hiyo unaweza ukaona vilabu hivi hapa vina ushindi mnono, yani kuanzia ushindi wa aggregate ya mabao mawili, wengi wameshinda 3-1 na Simba ambaye ameshinda 2-0, lakini Al Merrikh ameshinda 3-0 kabisa. Kwa hiyo ni ngumu kwa kuja kupindua meza, japo inawezekana. Ndio maana kwenye statement hiyo alotoa hapo ni kwamba how to approach the group stage feels like, yani ile hisia ya kuingia, ya kutaka kukaribia kuingia kunako hatua ya makundi ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo haijawa declared kwamba hawa wameshaingia, lolote kwenye mpira linawezekana, japo tu safari inaonekana imekuwa wazi na njia imefunguka zaidi kwa vilabu hivi baada ya kupata ushindi katika mechi zao za awali. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo CAF wenyewe kupitia peji zao hizo za michuano ya CAF Champions League wameweza kuzinotify timu nyingine kwamba zijiandae kwamba hatua ya makundi msimu huu itakuwa yenye challenge kwa kiasi chake. Kwa hiyo itakuwa ni rekodi nzuri kwa Simba kama wakimalizia mechi yao vizuri, mechi ya nyumbani, na tunaona kutokana na matokeo ambavyo jinsi yanapatikana katika msimu huu, na tuangalie mechi hizo za mwisho, pengine tutakuwa na timu ambazo ni mpya katika hatua ya makundi na ambazo nyingi hazijashiriki katika msimu uliopita kutokana na aina ya matokeo kama jinsi ambavyo nimeweza kukusomea hapo mwanzo. Lakini yote kwa yote, inabidi Simba wao waweze kujipanga kuweza kutafuta ushindi nyumbani ili kuweza kukamilisha hiyo azma ya kuingia kwanza kwenye group stage, alafu kisha baadaye ndiyo kuangalia mambo mengine ya kutafuta robo finali na hatua nyingine ambazo watakuwa wamejiwekea malengo yao. Kwa hiyo taratibu ndizo hivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda kuhusiana na update yote ya michuano hii ya kimataifa, lakini pia stories nyingine. Just make sure uko karibu na mimi na I go by the name Azar ALLI. Usisahau kudrop your comment yako, na hisi hatua ya makundi itakuwaje msimu huu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.